Unakumbuka Githeri Man? That guy. Nani angesema ata famous? Imagine time yake ilikuwa imefika. All of a sudden God akambless, akaweza kupatikana kwa line akikula githeri. Na yeye imagine alinunua tu githeri yake out of love for githeri, akaendelea kukula githeri yake line akingojea shughuli ilikuwa inaendelea. So during the process kuna mtu tu akapiga picha na akatuma online na akaenda viral, na tunaweza sema it was plan ya God aende viral. Unataka kuniambia alikuwa amekaa chini akapanga, leo nitatoka kwa nyumba, nitanunua githeri nikule na nifanyiwe picha na iwekwe kwa line na niende live? No, it was his time, na hakuna mtu yoyote angeweza kustopisha hiyo favor. But there's a lesson we should learn here. God's time ikikam kwa life yako, what matters is what you do with that fame, what you do with that growth, what you do with that limelight out there. Githeri Man, we don't know how he is right now, but I believe if he used the opportunity correct or the right way, I guess his name will still be on the charts, and maybe we'd be seeing what he's doing at the moment, of which I'm not so sure what he's doing at the moment. So, my people, keep doing what you're doing, provided it's correct and it's in the right path of Jesus Christ, to be specific. Ile time Mungu ataqualify aseme ni wewe, ha! Hata mende haiwezi simamisha, hata mdomo ya mwalimu mwenye alikukas haiwezi simamisha, hata shosho nyanya hawezi simamisha. Kenye utafanya after that favor is what matters. Think about it. Whoever has a brain, sense is expected.